Songa mbele ni kwamba Waitaliano wawili wanaoshukiwa kwa utapeli wa shilingi milioni 32 wamemtuhumu hakimu anayesikiliza kesi yao kwa mapendeleo. Daniel Lococo na Massimo Naviti sasa wanataka hakimu mkuu wa mahakama ya Kilifi James Mwaneki ajiondoe. Upande wa walalamishi unasema hii ni njama ya washtakiwa kuvuruga kesi ili ijikokote. Laban Shaban na taarifa hii kwa kina.
Questa è la tua firma?
Raia wawili wa Italia ambao wanakabiliwa na kesi ya ulaghai wa pesa kutoka kwa Waitaliano wenzao wanamtaka hakimu mkuu wa mahakama ya Kilifi James Mwaneki kujiondoa kwenye kesi hiyo. Washukiwa hao wa wizi wa kima cha shilingi milioni 32 wamemtuhumu hakimu kwa kuegemea upande mmoja kupitia wakili wao Mudhuri Kinyua.
Questa è la tua firma?
The court acknowledged a mistake and apologized for that mistake,
Il tribunale e hanno
that on 6 September 2024, the court acted without a skeleton file.
che
Wakili Ndegwa Njiru ambaye anawakilisha walalamishi Rita Napo na Girola Fiorenzo amepinga ombi hilo akisema ni mpango wa kuvuruga kesi.
Grounds being laid out by the applicant ought to be grounds of appeal before another court or be brought by the way of a review of the decision that was rendered yesterday by this court.
Washukiwa wa ulaghai Daniel Lococo na Massimo Naviti wameshtakiwa kwa kumtapeli Napo shilingi milioni 17 na Fiorenzo shilingi milioni 15 wakidai kuwauzia nyumba katika eneo la Watamu. Inadaiwa kati ya tarehe 30 Agosti mwaka 2018 na tarehe 1 Agosti mwaka 2019 washukiwa hawa walipokea shilingi milioni 17 kutoka kwa Napo, na kati ya tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2020 na tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2021 walipokea shilingi milioni 15 kwa njia ya ulaghai.
The oral application for recusal
applicazione orale del rifiuto.
is noted.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 28 Novemba juma hili. Laban Shaban, NTV.